Tumuoni kabisa, lakini kuna muda ile crew ya MJ Record Msamiati yumo
Yeah. Yeah, ni utaratibu
na ndio msanii pekee ambaye anafanya mziki tofauti.
kutoka MJ. Na ndo msanii ambaye yuko active pia kutoka MJ.
Kuna watu ambao wako active pale.
Yaani kuwa active na maana kwa mtu ambaye ana kazi latest na kazi ambazo zinafanya vizuri, ambaye yuko sokoni ni sisi ambao tuko sokoni ambao tunatoka pale.
Yeah. Yeah.
Kutokana na namna ambavyo tunafanya, tuwezi kuwa tunakaa Dar alafu tunakaa Mbeya. Dar tunafanya kazi, Mbeya tunaenda kufanya kutengeneza biashara ya kuja kuifanyia Dar. Dar ni sokoni kwetu. Kwa hiyo tunakuja Dar tunatengeneza muziki, tunafanya tunachokihitaji, tukipata tunaenda zetu Mbeya, tunaenda kuweka kambi pia kwa ajili ya kutengeneza video na kuseti mipango yetu.
Oh yeah. Okay.
Ikiwa iko sawa, tunakuja Dar kufanya biashara, tunakuja sokoni.
Oho.
Tunapeleka bidhaa zetu sokoni, tukimaliza tunarudi zetu.
Mbeya tena.
Yeah, ndio maana kumekuwa kuna kuonekana na kutokuonekana.
Kipengele movement za kutosha sana hapo.
Yeah.
Kutoka MJ Record pale bana, Makochari Mkajari aliachia albamu eh?
Yeah, yeah.
Mlipromo sana. Albamu moja kali sana ile.
Yeah. Bora sana.
Kali sana, wengine wanasema nilikuwa napiga story na Carola Kinasha nakwambia kwa watu ambao hawajui muziki hawawezi kuelewa, ila kwa tunaojua muziki albamu kali sana. Ilikuwa miongoni mwa albamu ambazo ziliingia kwenye kipengele cha albamu bora.
Yeah, yeah.
Juzi sikuwaona pale timu MJ Record. Sijui ilikuwaje.
Kwa sababu akai hapa sasa, akai mara nyingi hayupo hapa.
Okay.
Na nafikiri Ona ni albamu ambayo kwa kizazi chetu ni albamu bora ya kizazi chetu.
Oh yeah.
Sisemi kwa sababu natoka MJ Records, sisemi kwa sababu nimeshiriki kwa ukaribu au kwa sababu Charlie ni kama brother yangu, kama ni mentor kwangu, umeelewa, ni godfather. Sio kwa namna hiyo, lakini katika namna zote Ona ni bora kwa namna hizo zote. Na kuwepo katika tuzo tunashukuru kwa sababu kwanza hongera kwa serikali kurudisha tuzo, watu wamelilia kwa muda mrefu, big up sana.
Oh yeah.
Lakini pia kwa wao kuweza kuitambua Ona na kuifanya ishiriki katika nanili kama ile platform kama ile, tunashukuru sana pia kwa sababu tunahitaji vitu kama vile ambavyo vimefanywa. Unaangalia Ona ambavyo ilikuwa inashirikiana ndani na watu kama akina Alikiba na watu wengine kama hao ambao ni mainstream artist ambao wanafanya makubwa kitaifa.
Yeah.
Yeah. Hivi vitu vingine vinahitaji muda tu kwa classic kama ya Ona. Nafikiri baada ya muda watu watakuja kurudi, wataelewa kitu ambacho kilikuwa kimetokea.
Oh yeah. Tumezoea kuona nyinyi mkiwa crew.
Yeah.
Unapomuona Msamiati sehemu kwenye jambo kubwa, basi unajua kabisa nyuma yake basi crew nzima ya MJ iko.
Inakuwepo. Utaratibu wenyewe haukuwa rafiki kuweza sisi kufanya vitu ambavyo tunatakiwa kufanya kwa namna ambayo tunahitaji kufanya.
Oh, okay.
Yeah. Unaheshimu kwa sababu kila watu wana taratibu zao. Kwa hiyo huwezi ukajifanya unaleta taratibu zako kwenye taratibu za watu. Tunaheshimu taratibu za watu, na nafikiri kwa wakati mwingine kutakuwa kuna taratibu ambazo zinaruhusu watu kufanya vitu kwa taratibu zao.
Oh yeah.
Kwa sababu ni vyema pia kuheshimu taratibu za watu wengine unapoleta taratibu zako.
Msamiati hakuona haja ya kupeleka kazi zake pale.
Sidhani kama nilikuwa nahitaji kufanya hivyo, lakini pia nafikiri na wao pia wako sawa kufanya wanachokifanya na kwa namna ambavyo waliamua kufanya, kwa sababu sijui kwa sababu gani waliamua kufanya vile, kusema watu wapeleke kazi sijui, lakini sidhani kama kwetu ilikuwa ni jambo ambalo tunahitaji kufanya hivyo. Yaani sihitaji kupeleka kazi kwamba mimi ni member sehemu fulani afu nakuja kukuletea kazi kwamba nataka nishiriki, sijui unaelewa.
Umeelewa?
Yeah, sijui, lakini
Kwa utaratibu akajakaa sawa.
sina tatizo na hilo, na sio kwamba na complain wala naleta malalamiko yote kwa wao na sehemu nyingine. Naelewa kwamba huu ni utaratibu mpya, ni vitu vipya, na tunapenda vitu ambavyo vinakosewa. Zaidi napenda vitu ambavyo watu wanaongea makuhusu makosa ambayo yanaendelea kufanyika, kwa sababu tunahitaji kurekebisha na tunahitaji kurekebisha haraka. Ndani ya miaka miwili mitatu at least tuwe sawa, hata mwakani tuwe sawa zaidi na tuwe sawa sana, kwa sababu vitu vinaenda kwa haraka sana na sisi tuko nyuma sana. Tukiendelea kufanya kwa namna ambavyo tunafanya kwa hivi, hamna kitu chochote ambacho kitasaidia mbali na kusema serikali na kila kitu wanajaribu kufanya huu mchongo kuwa rasmi.
Oh yeah.
Yeah.
Tununu tumeachia sasa hivi. After Tununu.
Ugo mmenye, baada ya Tununu ni back to back. Tunafikiri tumekuwa tunafanya hivi kwa kipindi cha hivi karibuni. Kabla ilikuwa tunapata shida sana kwenye kufanya mziki kwenda kurudi, kufanya mziki kwenda kurudi, kuna tatizo. Kwa lazima unapofanya mziki at least unakuwa na backup ya video 3 4 ndani ambazo zinakupa sehemu ya kupumulia.
Oh yeah.
Ndio maana unaweza kuona baada ya Mwaisa ikatoka Mtumbadi, Mtumbadi Unyakyusa Mwingi, Tukapiga issue na Zila ku nanili miaka yake.
Yeah. Mm.
Saizi Tununu hii hapa. Baada ya Tununu tutarudi tena, ni back to back.
Mm.
Mwendo ni mwezi, mwezi na nusu tutakuwa tunarudi tena.
Bana we.
Yeah, hesabu yao ina maana kwa namna hii kwa mwaka unakuwa na miziki 12, imepungua miziki 10.
Mm. Mm.
Hasa kwa nini tusiwe tuna miziki 15 mpaka 20?
Album.
Inakuja album. Nafikiri lazima tufanye album. Ndio njia pekee ambayo tunaweza kupeleka kila kitu ambacho tunahitaji kukipeleka. Hii moja moja na haitupi feeling tunayohitaji.
Oh yeah.
Sometimes unatengeneza mziki, kuna kutengeneza single na feeling ya kutengeneza mziki ya kitu ambacho nakiumba.
Package. Okay.
Yeah. Hasa unapoumba kitu kuna vitu vingine havifai kuvipeleka kama single, kwa sababu kuna miziki ya redio, kuna miziki ya club na kuna miziki ya album.
Mm. Oh yeah.
Unajua ile kuitengeneza ile package tunahitaji.
Mm.
Yeah. Msamiati huyu hapa, Tununu hii hapa, tunashukuru kwamba tumekuwa tunapokelea vizuri mara zote. Tumekuwa ni watu wapya ambao tunafanya vitu kwa namna zetu, na zaidi kwamba watu wanapenda namna zetu, watu wanapenda ushamba wetu.
Mm.
Mungu amekuwa mwema sana kwetu. Waendelee kutusupport. Tununu mziki mpya huu hapo unapatikana katika platform zote zote, yote ambayo mtu unasikilizia mziki, unaangalizia video, unatupata. Nenda YouTube, Msamiati Tununu, na tunashukuru nakimbia sana. Watu endelee kuangalia, watu endelee kucomment, watu endelee kushauri vitu ambavyo wanavishauri, watu waangalie na walete mawazo yao, kwa sababu kwa pamoja ndio tunajenga kitu ambacho tunakijenga vizuri.
Mm. Ngoma nyingi za Unyakyusa kwenye video ya Tununu of course inaonekana hapo. So kama ulikuja kuona zile ngoma nenda pale YouTube.
Jua friends cheka nachocheka ni nini? Mi najua siku nkizeeka bibi cheka ndo atacheka na mimi. Cheka na wini kibeti mkeka nkicheka nimewini. Naitwa Benchaz, nasikiliza Midundo Online Radio. Poof, toka Latitude.
Hello, hello, mi najua unanisikia. Hello, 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 mi natamani hata kulia, maana soko mateso maneso ulinifanya dondo cha mwenzako, maana soko mateso. Oya oya, naitwa Singapore Beats, nasikiliza Midundo Online Radio, tuwe pamoja.
Man's in the building, Donald Licha, Instagram ukidrop pale unanipata as a manager wa Latitude Music. Is a family. Niko unasikiliza Midundo Radio in the house. Yo man.